Watu wangu, Sky Victor, Sky hayuko safe. In that house, hayuko safe kabisa. Najua mtu uniuliza why, but this girl is not safe. Now that kila kitu ishawekwa wazi, the guy anajua already, ako kwa cameras, ako kwa midomo za watu, like ako all over, yeye ndio anaongelelewa. I feel like the girl hayuko mahali pazuri. Kama huyu jamaa inasemekana that alifurusha house help usiku wa manane. Alikuwa na mtu hiyo usiku yote aende wapi? Si angengoja hata asubuhi ifike, like amfukuze amwambie just go. I'm done. Ni hivyo kazi imeisha, wewe enda sasa. Mbona utoe mtu na usiku? That means maybe labda huu house help kuna kitu, maybe kuna kitu alijua na the guy akaona like the house help anaweza muexpose, na huenda akimfurusha pale labda alimtishia pia, ukiongea ukisema ama nikisikia nitakufanya, unaona? Ama huenda another thing yenye inaweza fanya afurushe house help hiyo usiku yote, labda aligundua, like ali realize that the house help anachanua nani? Sky Victor. Ama kuna pia masirisiri ameanza kupea watu wa familia nje. Mnakumbuka that ikisemekana that familia hairuhusiwi kuingia pale, na kutoka hiyo time ushaiona Sky hata amefanya video na any family member kutoka side ya mamake? Hakuna. So huenda the house help ilipatikana kuwa kuna connection, like kuna venye tu wanawasiliana na ile familia ya kina Betty Bayo, and the guy hataki hizo maneno juu anajua the moment wameanza kukua like friends, kila kitu inafanyika kwa ile nyumba, like the house help atakuwa ana report, na yeye unajua yeye hataki hivyo. So hizo ndio naona sababu kubwa kubwa zenye zinaweza fanya afanye house help hiyo kitendo mbaya kama hiyo hiyo masaa ya usiku. And yako pia nyinyi kwa comment section hapa tunasaidiana kuze. Pia tukifanya vitu we are trying to help this girl, we are trying like hata Kanyari mwenyewe aanze kupigania watoto wake, watoto wa like familia ya Betty Bayo pia ianze kufightia hao watoto. Na Kanyari, wake up, just amuka. Hauteseki. Imagine unakubali ku parent na mtu mwenye watoto si wake. Eh? Uko na uwezo, uko na everything. Just imagine wewe unalipa nyumba, unafanya shopping, unalipa school fees. Na ule mtu mwenye anakukalia na watoto, hakuna kitu anafanya. Anakukula wewe. Eh? Anakukula wewe. Unajua hata nashangaa. Like the guy ako pale tu. Kazi yake ni pesa ya mtoto. Alikuwa anajua, si ako na kila kitu. Alikatalia nini? Title deeds, akakatalia sijui hata logbook. Juu Betty alikuwa na gari, na hiyo gari si Kanyari hakuenda kupigania gari. Kanyari ako na gari, Kanyari ako na pesa, ako na kila kitu. Eh? Kama Kanyari angekuwa mtu hivi hivi, sasa ile vita ingekuanga. Ai, ingekuwa vita ingine yenye hamjaiona. Eh? But juu Kanyari yako sawa. The guy sasa alichukua hiyo space ya kujifanya sasa yeye ndio alikuwa like bwana bwana kabisa wa Betty. Hatukatai walikuwa wanaishi vizuri. But that is kwa kamera tulisema hii mambo ya like relationship, some of relationships zi hufanya vizuri. Hatuwezi sema ati marriages zote ni mbaya ama ni mzuri. Kuna zenye ni best, hata kwa kamera ni best, hata behind the camera ni best, but zingine zimejaa tu mavita, lakini wakikuja kwa kamera they are okay. So huwezi jua ile kitu inaendelea. Yeah, lakini saa hii huyu jamaa tuseme tu, wacheni niwaambie kitu moja, na hii ni kitu mimi najuanga, kama mtu ni mbaya atabaki like he or she will always remain kukuwa mbaya. Kama mtu ni mzuri atabaki kuwa mzuri milele. Hakuna mtu ubadilikia juu. Hii ni kumaanisha that bado mwanaume alikuwa tu hivyo hivyo hata akiwa na Betty. Imagine anakulia mtoto, akona kila kitu, hata YouTube ya Betty inalipa hadi wa leo. Hiyo pesa si ni yeye anachukua. Mbona asipe mtoto right yake? Accounts ni zake, alimpata nazo. Hata huyu mtoto alianza ku create content akiwa katoto kadogo sana, like alikuwa 5 ama 4 years. Eh? Alianza kitambo, so huwezi sema ati oh, walianza akiwa kwa ile nyumba. Ah, yo, ni mbaya. Ni mbaya. Najua mtu atauliza kwa nini nasema mtoto hayuko safe, hayuko safe. Because already anajua kila kitu iko out here. Inajulikana Shiro like ashamwanika.
Na kama Shiro ashamwanika, si ni kumaanisha Sky yeye ndio alipea Shiro hiyo udaku. Tusiite udaku kwa si kitu mzuri, si kitu ya kufurahisha. Ndio alimpea hizo zile vitu anapitia kwa ile nyumba. Na hiyo najua ni secret tu, jamaa angekubali hata itoke nje. And that's why nimewambia hiyo ilikuwa kitu ya kwanza kufurahisha huyo house help. Labda alipata Shiro ama na Shiro na watu wa familia kuna vile tu wanaingiana na huyo house help. And that's why alimfanya hivyo. Cause tell me why, ni kitu gani inaweza fanya ufurushe mtu usiku wa manane hata kama ni wewe? Kitu gani yenye atakufanyia kufika hapa ufeel like hata hutaki kumuona kwa nyumba hata like saa 6 ya usiku ama saa 7 ya usiku? What? Yenye ungengoja hata asubuhi kukuche umtoe hata by 6 ama 5. Msichana yuko safe. Anaweza acha amemfanya kitu mbaya sana na aende. At the end of the day si mtoto wake. And that's why nasema that I feel like hayuko safe aka katoto. And tukaombe. Tukaombe at least. Hizo siku zote anashinda akicreate, na mnaonanga videos za Sky vile zi huenda. Akipost tu pap. Zina like zinapata a lot of views. Hiyo pesa yote huyu mtoto analipwa kila month na hizo accounts zake. Leave alone the accounts. Enda kwa brands. Brands zenyewe, pesa ya brand ndio inakuanga mingi. Hiyo pesa yote inaenda kwa mfuko ya mtu, hata si baba yao. Unajua ingekuwa inaenda kwa Kanyari direct, hata kama like ape huyu mtoto tungeelewa huyu ni babake, ako na pesa, na kwanza at the end of the day ndio anawalipia kila kitu, ikuwe ni shopping, ikuwe ni trip, ikuwe ni school fees, ni yeye anacater for that. So hata ingekuwa inaenda kwa Kanyari, hata tukisikia mtoto akicomplain, hatungekuwa na shida. Cause huyu ni mtoto na babake. Tungeacha wapigane na wataelewana baadaye. But huyu ni mtu, watoto si damu yake. Ni mtu alikuja tu and then anakulia mtoto, hata ampei hata half of the money, anamwambia ngoja ikifika 18 nitakupea. Eh? Hizo miaka zote, tuseme saa hii, tuseme tu Sky ako 40, tuseme tu ako 15, tuseme anaelekea saa hii, not 15, tuseme anaelekea saa hii 14, tuseme anaelekea 14 ama tuseme ako 14. Amebakisha how many years ndo afikishe 18 years? 3 years. Na hiyo miaka yote uki create videos unadhani ni kitu ya mchezo? Hata wewe, hata mwenye uko na 5K, kuna ile pesa labda tuseme hata kama ulipwi na mabrands, kuna ile pesa tu na ukinini unapatanga. Hebu piganisha na hiyo 5K yako, 5K subscribers wako kwa hiyo miaka yote, kila mwezi kama unalipangwa kila mwezi ama after even one month because watu, unajua watu grow differently, eh? Uniambie how much is that, na uangalie masubscribers wa Sky Victor na views anapatanga. One videos tu akishoot itamsustain, like inaweza mkalisha hata mwezi ingine bila hata yeye kushoot video, because inamlipa na inazidi kumlipa. Hii ikimlipa yenye alicreate previous, like tuseme tu a week ago ama 2 weeks ago, bado inatoa pesa. That's a lot. And then mwanaume ako pale, like jaribini tu. Shiru, try your best. Kanyari, try your best. Shosho ya Sky Victor na familia, just wake up. All of you, amkeni. Save, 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 save these kids. And guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Bye bye. Usiwache bila comment.